Msomaji wako mchana huu ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Rais wa Marekani Donald Trump atishia kusitisha kabisa michango ya Marekani katika shirika la WHO na kuitoa nchi yake katika wanachama wa shirika hilo. Bunge la China kuanza tena vikao vyake baada ya kusitisha shughuli kwa zaidi ya siku 70 kutokana na janga la korona. Na uchumi wa Ujerumani watabiriwa kuporomoka kwa mwaka huu wa 2020. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuiondoa nchi yake katika shirika la afya duniani WHO kufuatia mzozo unaoendelea juu ya namna ya kushughulikia janga la virusi vya korona. Trump ameonya kwamba ikiwa shirika hilo la WHO halitafanya maboresho muhimu katika kazi yake katika muda wa siku 30, serikali yake itasitisha michango yake kwa muda wa kudumu. Trump ameonya kuwa Marekani pia itatafakari upya wanachama wake katika WHO. Tayari rais huyo alitangaza usitishwaji wa muda wa malipo katikati mwa mwezi April baada ya kulituhumu shirika hilo kwa wiki kadhaa kwa upendeleo na usimamizi mbaya. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema jana kuwa amekuwa akinywa dawa ya malaria aina ya hydroxychloroquine kwa muda wa wiki moja na nusu sasa ili kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, Trump alisema amesikia simulizi nyingi nzuri kuhusu dawa hiyo.
And you'd be surprised at how many people are taking it, especially
Na unaweza kushangaa watu wangapi wameitumia, na hasa wafanyakazi walioko mstari wa mbele kabla ya kuambukizwa. Wafanyakazi walioko mstari wa mbele wengi wanaitumia, na mimi naitumia hydrochloroquine sasa hivi, ndiyo.
chloroquine. Right now, yeah.
Wataalamu wa Umoja wa Ulaya hata hivyo wanasema hawaoni ushahidi wowote kwamba dawa hiyo inafanya kazi dhidi ya COVID-19 na tafiti kadhaa zinaendelea kufanyika kufafanua swala hilo. Dawa hiyo inadaiwa kuwa na madhara na inaweza kusababisha matatizo makubwa ya moyo. Paris. Rais wa Benki Kuu ya Ulaya Christine Lagarde ameusifu mpango uliopendekezwa na Ufaransa na Ujerumani kuhusu kuufufua uchumi wa mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya, akiutaja kama hatua muhimu ya kuonyesha mshikamano katika wakati ambapo uchumi wa kanda hiyo umeyumbishwa vibaya na mzozo wa virusi vya korona. Lagarde aliyeambia magazeti manne ya Ulaya likiwemo Handelsblatt la Ujerumani kwamba mpango huo ni mpana, wenye malengo na unakaribishwa. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wamependekeza mpango wa kujenga upya uchumi wenye thamani ya euro bilioni 500 kwa ajili ya mataifa yaliyoathirika zaidi na mzozo huo. Kiasi hicho cha mabilioni ya euro kitakusanywa kupitia masoko ya mitaji kwa niaba ya Umoja wa Ulaya. Beijing. Bunge la China wiki hii linaanza vikao vyake baada ya siku 78 za kusimamishwa kwa shughuli za bunge na linatarajiwa kuzindua hatua za kufufua uchumi wa taifa hilo ulioporomoshwa na janga la mlipuko wa virusi vya korona. Viongozi wa taifa hilo wanakabiliana na matatizo yanayotokana na kuongezeka kwa kiwango cha wasiokuwa na ajira pamoja na kuendelea kuwepo uhusiano mbaya na Marekani. Bunge la Umma wa Watu wa China NPC litafunguliwa Ijumaa ikiwa ni ishara inayoonyesha kurudi kwa hali ya maisha ya kawaida katika taifa hilo baada ya janga la kirusi cha korona. Hata hivyo, Rais Xi Jinping anakabiliwa na changamoto kadhaa, hasa katika wakati ambapo malengo yake ya kiuchumi ya muda mrefu yanakabiliwa na kitisho na kunahitajika hatua ya haraka ya kufufua uchumi na kuzuia ukosefu mkubwa wa ajira ambao huenda ukatishia uthabiti wa taifa hilo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Berlin. Shirikisho la viwanda na biashara nchini Ujerumani DIHK limesema linatarajia kwamba uchumi wa taifa hilo kubwa kiuchumi barani Ulaya utashuka kwa kiwango cha wastani mwaka huu kutokana na mgogoro wa kirusi cha korona. Hali hiyo inaonyesha mtazamo wa kutokuwepo matumaini kuliko ilivyoonekana katika utabiri wa serikali.
Rais wa shirikisho hilo la viwanda na biashara Eric Schweitzer aliwasilisha leo utafiti mpya wa shirika hilo. Amesema kwamba mwaka huu utashuhudia mporomoko wa kihistoria wa kiuchumi. Serikali ilibashiri kwamba uchumi utashuka kwa kiwango cha chini ya asilimia 6.3 katika mwaka huu wa 2020. Kabul. Ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa jana inaonyesha kuwa vifo vya raia kutokana na operesheni zilizofanywa na pande hasimu nchini Afghanistan viliongezeka mwezi Aprili ikilinganishwa na kipindi sawa na hicho mwaka uliopita. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo ulisema kundi la Taliban lilihusika na vifo vya raia 208 huku vikosi vya serikali vikiua raia 172. Mapigano yameongezeka kati ya majeshi ya serikali ya Afghanistan na wapiganaji wa Taliban licha ya makubaliano ya amani kati ya Marekani na kundi hilo la wanamgambo. Mwezi huu pekee, mashambulizi ya mabomu kote nchini humo likiwemo dhidi ya hospitali ya wazazi mjini Kabul na kwenye msiba mkoani Nangarhar yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 100, wengi wao wakiwa ni raia. Umoja wa Mataifa ulitoa wito wa kusitisha mapigano mwanzoni mwa mazungumzo ya Afghanistan kama sehemu ya makubaliano yaliyofikiwa kati ya Marekani na kundi la Taliban. Baghdad. Jeshi la Iraq limefahamisha kuwa roketi limefyatuliwa kuelekea eneo lenye ulinzi mkali maarufu kama Green Zone yaliko makao ya serikali mapema leo, likiwa shambulizi la kwanza katika eneo hilo tangu waziri mkuu mpya alipoapishwa mapema mwezi huu. Roketi hilo hata hivyo lilipiga nyumba tupu na kusababisha uharibifu mdogo. Uchunguzi wa awali unaonyesha roketi hilo lilifyatuliwa kutokea eneo jirani la Al-Idris kwenye mtaa wa Palestina. Mashambulizi ya huko nyuma yalikuwa yakilenga maeneo ya Wamarekani nchini Iraq, ukiwemo ubalozi wa nchi hiyo na vituo vya kijeshi vya Iraq vinavyotumiwa na wanajeshi wa Marekani. Marekani imelituhumu kundi la Kataib Hezbollah ambalo ni kundi la wanamgambo wa Iraq linalofadhiliwa na Iran kwa kupanga mashambulizi hayo. Waziri mkuu mpya Mustafa Al-Kadhimi aliyeingia madarakani mapema mwezi huu anapanga mazungumzo ya kimkakati na Marekani yanayotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Bila shaka tunakuchambulia dunia yetu tukiwa hapa mjini Bonn. Msikilizaji, popote pale ulipo, basi utakayoyasikia miongoni mwao ni mapambano ya kufungiana mipaka kati ya Kenya na Tanzania ya pamba moto,
Tumejiridhisha pasipo shaka nchi ya Kenya tatizo la korona ni kubwa kuliko Tanzania.
na huko Burundi maandalizi ya mwisho mwisho ya uchaguzi wa rais hapo kesho yanaendelea.
Hali ya utulivu ni kama imetawala kwa sehemu kubwa, lakini bado kuna hizi hatihati kiusalama hapa na pale, bado upo.
Hayo ni machache ya Afrika, lakini kimataifa, Rais Trump atishia kuiondoa nchi yake WHO. Karibu msikilizaji, popote pale unapotutegea sikio kutoka hapa Bonn. Mimi ni Saumu Mwasimba. Kumbuka unaweza kuchangia kupitia Telegram, Instagram na Facebook ambako pia tunasikika moja kwa moja. Huko unaweza kutupata ukitafuta DW Kiswahili na pia kupitia bila shaka redio mbalimbali washirika huko Afrika Mashariki na Kati. Tunaanzia uchambuzi wetu ndani ya Afrika. Kenya na Tanzania zimeingia kwenye mapambano ya kufungiana mipaka wakati kitisho cha kusambaa kwa kirusi cha korona kikiendelea, kadhalika wasiwasi wa kiuchumi. Jana mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela alichukua uamuzi wa kufunga mpaka wa Horohoro unaoitenganisha Tanzania na Kenya upande wa kaskazini mashariki. Nimezungumza na mkuu huyo wa mkoa kufahamu kwa kina juu ya uamuzi huo, na kwanza alikuwa na haya kueleza.
Kwanza niseme tu kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa mamlaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuteua wakuu wa mikoa, na mamlaka ya shughuli za kiserikali katika mikoa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni pamoja na kuhakikisha ustawi wa wananchi katika mkoa husika, ikiwa ni pamoja na kulinda mipaka ya eneo husika.
Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo iko mipakani, na sisi tunapakana na Lungalunga, tunapakana na Mombasa, na tuna wajibu wa kuona.